Nikirudi nakula.
Unaenda wapi?
Mami, naenda kuuza kitumbua.
He? Kufanyaje?
Kitumbua.
Oh, kitumbua. Ah, hata kikiingia mchanga kuna muda chalika wakati wa njaa. Ah, oh, kitumbua. Ah, sio masiara, kuna muda chaleta majanga. Oh, oh, kitumbua. Ah, mama kitumbua. Oh, oh, ah, kitumbua mama. Oh, kitumbua. Oh, kitumbua hatari sana, na muda chaleta majanga. Oh, kitumbua. Oh, kitumbua mama. Ah, hata kikingiwa mchanga kuna mda chalika wakati wa njaa. Eh, mama, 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 kitumbua na mimi oh. Ah, mimi na kitumbua jamani. Eh, oh. Ah, sio masiala na mda.
Tulia dogo, tulia, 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 tulia dogo. Tulia.
Kaka, mbona unanistua hivi?
Tulia mdogo wangu. Unajua nini mdogo wangu? Kuna boya huko nishampa kistapeni na kwinini. Yaani nishamtuliza maumivu, sio kashakufa, sio kashapona.
Ha?
Sikiliza. Dingi yupo ndani.
Mimi sijui kama Faza yupo ndani.
Au sio? Sasa sikiliza. Yote atakayokuja kukuchungulia hapa kuuliza, oya, jamaa yupo, kausha. Mimi nipo ndani kwanza nimetuliza akili, sawa?
Ese. Usikute brasha huwa hapo. Maisha kimwana mwana haya bana. Ah, mimi sipo. Dada Deki. Oh, kitumbua mama. Kitumbua mama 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 mama. Ah. Kitumbua inani kunitoa kitumbua.
Familia yako inakushangaa unayoyafanya na ovyo, ndio maana unajiona wamekunyanyapaa, unayoyafanya yafai. Tiri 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 tirana tire tiri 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 tirana tire. Familia yako inakutegemea, ila wewe huyajui, huyaoni majukumu yako na huyatambui.
Mke wangu, achana naye bwana, tuondoke bwana.
Awe we kitumbua we ah, we ah, kitumbua we.
Swaiba, vipi?
Eh, kwema vipi?
Ai, safi.
Niambie.
Poa.
Uko poa lakini?
Niko poa, bora nimekukuta.
Ehe.
Yaani kama ba.
Ya, mimi niko. Ehe. Vipi tena? Kuna tatizo lolote?
Hey,
Ehe.
rafiki yangu, bora nimekukuta hapa.
Mhm. Nipo.
Yaliyonikuta ni mazito ndugu yako.
Mhm. Imekuwaje tena?
Huu mtaa una wahuni?
Mke wangu ndio uwauni wapo.
Ndio mtaa huu
Ya, najua kwamba una wauni.
una wahuni.
Naelewa.
Juzi yo nauza vitumbua vyangu asubuhi asubuhi, vitumbua vitumbua vitumbua.
Eh, ndio.
Napita mitaa fulani hivi. Sasa nikakutana na wahuni hao. Kuna jamaa fulani hivi anajikuta na yaani yupo hivi na anapenda kuvaa nguo yake yani koti lake fulani hivi la jinsi kama hili.
Eh, eh. Koti kama hili. Ehe.
Nikakutana na yule mkaka yule, anakwambia anataka kisu cha kwinini, sijui kisu cha nini.
Eh, eh, eh,
Wakaanza kunizingazinga. Vipi, kwani nataka vitumbua?
eh, eh, eh.
Hapana. Hawaongei chochote. Wamenichukulia viatu vyangu vile, wamenichukulia mkoba wangu, na kibaya zaidi sasa wamechukua na kideli changu mimi chenye vitumbua.
Aya, pole sana. Ehe. Aya, Unachofanya biashara amebeba tena?
Mimi nitaishije mwenzangu unavyojua? Na unavyojua biashara yangu mimi ya kitumbua ndio inanifanya hapa mjini nakula, nalipa kodi na nyingine namtumia mama yangu kwa kijijini.
Ish.
Mimi naishije rafiki yangu? Yaani nimekosa mtu wa kunipa msaada na kuna huyo kijana huyo ndo kaenda kunichonganisha.
Ehe.
Nitaenda kukuonyesha pia kwake.
Ehe.
Kila nikikutana naye ananikimbia.
Ehe.
Yupo mtaa huu huu huu.
Mtaa huu mtaa wangu mimi. Nakuchukulia kweli.
Nakwambiaje?
Unaweza ukanipeleka?
Wamenichukulia yupo na uniwenzie.
Ehe.
Nakuomba rafiki yangu, unajua pale ndo maisha yangu, vitumbua ndo maisha yangu.
Sawa. Ndio, ni promise.
Ukiweza kuniletea viatu vyangu, unajua nimenunua shilingi ngapi vile viatu, vinauzwa shilingi ngapi hata ukienda kuulizia.
Eh. Ndio.
Kideli changu kile waniletee vitumbua, najua watakuwa wamekula.
Eh. Ndio.
Kideli nikipate na hela zangu waniletee na mkoba wangu.
Ndio. Na uzipate.
Na vitu vingine walivyovichukua waniletee.
Unazipata zote.
Ukiweza kuniletea rafiki yangu,
Nataka nione. Ndio.
huna baya.
Kweli.
Na nijua mimi nikiwa na hela sina shida, ila mimi nakuahidi nitakupa kitumbua bure.
Ndio. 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 Kweli. Kweli.
Yaani hata sikuuzi. Kitumbua nakupatia bure.
Eh. Nakurudishia. Unavipata hivyo vitu.
Wala sikuuzi.
Usijali, tumezunguka maskani zote, bado nimepeleka maskani zote, nimeziona. Na mshikaji kama tujamuona, ilo usijali, vitu vyako utavipata, mimi nitalifanyia kazi, niamini hilo.
Rafiki yangu, naomba unisaidie. Unajua pale ndo biashara yangu, ndo maisha yangu yale.
Usijali. Naelewa, umeniambia, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Naomba tu unisaidie kakaangu.
Usijali.
Yaani pale ndo maisha yangu.
Kwa vyote utapata, wewe usijali, utapata vitu, yani utapata vitu vyako vyote, utapata simu, utapata kiatu, utapata mpaka deli lako la vitumbua.
Naomba unisaidie. Maana tumezunguka kote hatujawapata.
Yeah, sure, ila usijali.
Mpaka napata wasiwasi. Tutapata kweli rafiki yangu?
Wala usio na wasiwasi, kuwa na amani juu yangu. Usijali.
Kwa utafuatilia kuanzia leo.
Nitafuatilia kuanzia leo. Umeelewa? Nitafuatilia kila location, nitaangalia sehemu zote nitawapata. Nikishapata vitu vyako utavipata.
Basi sawa, nashukuru.
Wewe usijali, ila pole sana.
Basi tutaendelea kuwasiliana basi.
Basi fresh fresh.
Basi poa.
Ah, poa.
Hatutaki kufuatiliwa biashara zetu. Aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua.
Ya popote kewe. Haya. Mke wangu. Hebu samahani mara moja. Hivi viatu hapa uliingiza ndani?
Hapana, niliviacha hapa hapa. Alafu hata vya kwangu vyenyewe hamna.
Ah. Najua huu ni ujio wa mjomba. Yaani huu ni ujio wa mjomba. Huyu mjomba kasharudi hapa nyumbani. Lazima atapotea vitu vingi sana hapa nyumbani. Yaani mjomba kasharudi hapa. Yaani mke wangu inabidi sasa hivi tuweke vitu vizuri sana hapa.
Ina maana mume wangu mjomba ni mwizi?
Mjomba ana tabia ya udokozi dokozi. Yaani tuweke vitu yani makini kabisa mke wangu, bila hivyo hapa kila siku tutalia na tutapigwa sana huyu mjomba yani.
Ili balaa basi. Na mimi vitu sio tunaacha nje mume wangu.
Hebu subiri nikachukue vitu vingine nikupatie jinsi mtu.
Awe we kitumbua, we we kitumbua, we.
Sasa dadangu, safi kabisa. Mimi ndo machinga original. Sasa ukiwa unahitaji mzigo kutoka nchi yote, China, India, nione mimi.
Kaka, umeanza kuniitia kule tena, umenisimamisha hapa na kusikiliza. Hebu niambie, umeniitia nini?
Tulia. Mimi ndo machinga ninajitegemea. Safi kabisa. Na mali mpya. Umeona hii? Tumba grade 1 original, haina tabu, safi. Hii inakufaa kabisa mtu kama wewe, umeona? Hii unaingia msafi. Tazama. Chukua hii, shika.
Kaka, mimi hivyo viatu sijui umevipatia wapi hivyo. Miatu ina mitope. Uje unipe mimi. Hivi unavyoona hivyo viatu mimi vinanifaa mimi hivi? Hebu niangalie vizuri kwanza jinsi nilivyo. Hivyo viatu na mimi tofauti. Alafu miatu yenyewe ina mitope na mibaya, yani michafuka chafuka, unataka kunipa mimi. Sijui miiba, wewe utakuwa mwizi eh?
Wewe kwa nini unaonaje?
Na kuona mtu.
Shida kwa nini? Hii vitu safi grade 1 mtumba. Hebu ngoja, ngoja. Ngoja. Hakuna shida. Hebu vaa kwanza. Ngoja. Hii.
Kitumbua, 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 kitumbua,
Size yako.
Kaka samani.
Ngoja kwanza.
Sitaki mimi bwana. Miatu sijui umepita wapi, sijui umeiba hivyo.
Hebu tazama, unaionaje?
Naionaje vipi? Nakiona hiko kiatu.
Wewe huoni mzigo ulivyokuenea huu? Shida nini hapa?
Kweli nimependeza. Kiatu kizuri ile sijui umekipatia wapi.
Sasa je? Mimi mfanya biashara mkubwa wa Afrika Mashariki. Na simjui mimi.
Hey!
Mimi najulikana.
Wewe.
Mimi najulikana.
Haki ya Mungu, katika wafanya biashara wakubwa na yeye nao unaitwa mfanya biashara mkubwa.
Safi.
Viatu vimenipendeza kweli.
Umeona? Sasa sina bei. 5,000. Nipo.
Kakaangu, hivi viatu sijui umeviokota sijui umeviiba, uniuzie 5,000?
Sasa wewe una shilingi ngapi?
Sasa sikiliza nikwambie, tufanye biashara. Mimi na shilingi 2,000 tu.
2,000? What the fuck? Sikiliza. Fanya kitu kimoja. 3,000.
Kaka, nina shilingi 2,000. Kama uhitaji 2,000 basi naondoka.
Leta hela. Leta.
Kaka huyu bwana.
Leta. Basi.
Ya kwako.
Baridi tu. Shika. Yenyewe kabisa.
Kaka, hivi viatu nimevinunua. Sio ninavaa tena nikipita njiani nianze kuitiwa mwizi. Kaka yangu.
Acha hizo habari. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hiyo ilikuwa kwa ajili yako wewe. Bado shemeji yako. Umeona? Safi. Huyo shemeji.
Kaka yangu kweli.
Huo usipate sababu kama hiyo. Kama hii, tosha.
Ushaona hiki shilingi 5,000 unataka unimalizie tena eh? Sikiza nikwambie kakangu, hiki 5,000 hiki. Nikinunua hivyo viatu vyako mchana sili. Kwa heri kakangu, asante sana kwa kuniuzia viatu.
Sio ubaili. Wewe wapi wewe mwanamke mzuri. Ubaili tu.
We Asha. Wapi?
Mama nakuja.
Mimi nimepika chakula huko ndani kishawiva. Aya, nile na nani?
Mama mimi kuna sehemu na wewe sasa hivi nakuja.
Wapi? Unaelekea wapi?
Mama nakuja mimi. Mama mimi kuna sehemu na wahi.
Unaelekea wapi? Mimi nishapika chakula tule wote unaondoka.
Nikirudi nakula.
Unaenda wapi?
Mama naenda kuuza kitumbua.
Kufanyaje?
Naenda kuuza kitumbua.
Asha! Asha! Mama mtume mtoto jamani.
Aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua. Owe kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo kitumbua leo, alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 alo kitumbua leo, ah, kitumbua, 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 nini? Kitumbua, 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 kitumbua. Kitumbua, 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 kitumbua.
Yaani fanya wewe ujinga wako wote unaofanya hapo. Utakapomaliza vitu vyangu nirudishie. Sijui unanielewa wewe mwehu? Kwa mimi naongea nayo unanitizama tu, si ndio? Hivi kaka na akili timamu kweli huyu? Ulivyotuma uni wenzie kuja kunichukulia vitu vyangu, ulijua sitakujua kama ni wewe? Kwa siku hizi umekuwa bubu, umekuwa jeuri. Wewe si ulikuwa unabwata siku ya kwanza wewe, mbona umenyamaza siku ya leo? Nilijua ni wewe. Na ndio maana siku ile umenikimbia. Sasa nakwambia hivi leo vitu vyangu rudishe. Yaani leo ama zako ama zangu.
Utanijua mimi kama ndo inauza vitumbua ama nauza kitumbua? Utanijua leo vizuri. Vitu vyangu virudishe tena sasa hivi, virudishe. Wamechukua deli langu, wamechukua hereni zangu, viatu vyangu na hela zangu. Ulijua sitakujua? Hebu unanichukuliaje mimi? Huu mtaa wote na ujua. Sasa vitu vyangu urudishe. Kwa usalama wako vitu vyangu rudisha. Si unanielewa? Yaani leo hapa utoki. Leo hapa hutoki. Nitakufinyanga finyanga leo. Nitazame kama unijui vizuri. Nitazame hivyo hivyo. Unanichukulia mdogo mdogo eh? Yaani leo nitakuponda. Utaenda kuambia wauni wenzio kwamba leo nimekutana na nimekupiga kweli kweli. Si unanielewa? Unanielewa eh? Afu naongea nafu ni vitu vyangu viko wapi?
Asa ndo nini sasa?
Alo vitumbua leo, alo vitumbua leo, alo kitumbua leo,